Usiku wa Mbalamwezi tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2021, na mwaka huu usiku wa Mbalamwezi unakwenda kuanzia kwenye uwanja wa Ngarenaro Sport Complex. Kwa hiyo sisi kama upande wa serikali tunakwenda kuonyesha jinsi gani serikali imewekeza kwenye viwanja ambavyo wadau mbalimbali wanaweza wakavitumia kwa ajili ya michezo. Sasa mwaka huu Arusha Night Run wanakwenda kutumia uwanja ule tarehe 16 kwa ajili ya mashindano ya riadha ambayo ni kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 20 tarehe 16 hiyo. La pili, sisi kama serikali ya halmashauri ya Arusha tunarudi kwa wadau. Tunapenda kuwapongeza sana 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 wadau waliodhamini mbio hizi kwa mwaka huu tena. Kwa hiyo sisi kama halmashauri ya Arusha tunawaomba wadau waendelee kuyadhamini mashindano haya mwaka hadi mwaka, kwa sababu mwaka jana ilikuwa na tija kubwa sana. Na tija hii ambayo sisi kama halmashauri ya Arusha na serikali kwa ujumla ni kwamba tunakwenda kuionyesha dunia kwamba Tanzania kuna maendeleo makubwa sana. Wenzetu wa Ulaya wanakimbia usiku na Afrika ilikuwa ni aghalabu sana hata kwa nchi yetu ya Tanzania kuwa kuna mbio za usiku. Lakini kwa mwaka mwingine tena wa pili Arusha tunakwenda kuionyesha dunia kwamba serikali imejenga miundombinu ya barabara ambazo zinaweza zikatumika usiku. Lingine, nawaomba sasa wakazi wa Arusha, sio wakazi wa Arusha tu, wakazi wote wa mkoa wa Arusha na Tanzania kwa ujumla, kwamba siku hiyo kwa msimu huu kuna vitu vipya. Hawa waandazi wetu wa Arusha Night Run wameleta wasanii maarufu akiwepo Christian Bella na bendi yetu ya nyumbani. Kwa hiyo siku hiyo itakuwa ni usiku wa burudani ndani ya jiji la Arusha kuanzia jioni saa 1 mpaka alfajiri.
Mbio hii itakuwa na kategori tatu ambazo ni kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 20. Hii itakuwa tofauti na mwaka jana tulikuwa tuna kilomita 15 tu. Kwa hiyo mbio yetu itafanyikia pale uwanja wa Ngarenaro Complex ambao ni uwanja wetu wa kisasa, uwanja wa jiji ambao unawaka taa, na itapita katika barabara zetu za Ngaramtoni kwenda na kurudi. Kwa wale watakaoshiriki kilomita 5, kilomita 10 na 20, ruti ni hiyo hiyo moja, ila wale kilomita 5 watageuzia maeneo ya Kibanda Maziwa Sakina ambao ni kilomita 2.5 na kurudi itakuwa ni kilomita 5. Wale kilomita 10 watageuzia maeneo ya Lush Garden itakuwa ni kilomita 10, itakuwa ni kilomita 5 na wakirudi uwanjani inakuwa ni kilomita 10 kwa ujumla wake. Alafu na wale wanaoenda kilomita 20 watageuzia maeneo ya NMB Ngaramtoni na kurudi inakuwa ni kilomita 20. Kinachotakiwa kufanya kama hujalipia au umelipia lakini kwa njia ya mtandao hujachukua, unatakiwa ukachukue kiti yako katika uwanja wetu wa Sheikh Amri Abeid, ambao katika mbio hii ni shilingi 30,000 kiingilio, na katika hii 30,000 unapata wristband ambayo inaonekana, yes. Alafu unapata pia hichi ni kimulimuli, hii ni taa maalum kwa ajili ya usalama usiku. Kwa unaweza ukaivaa mkononi au unaweza pia ukaivaa mguuni kadiri utakavyopenda. Ni rechargeable light, pia unaweza ukaichukua wakati fulani betri ikipungua unaweza ukaongeza. Alafu pia tuna medali za kisasa kabisa kama mnavyoona, na medali zetu zimeshafika tayari. Kwenye kilomita 5 utapata medali hii, na kilomita 10 unapata medali hii, tofauti zake ni za mikanda, na kilomita 20 unapata medali hii. Kwa hiyo medali zetu zimeshafika. Kwa hiyo tuna kila kitu mkononi, ni kwa ajili tu ya kusubiria siku ya tarehe 16 usiku wa Mbalamwezi.
Kabla ya mbio usiku saa 2 tutaanza matukio mbalimbali ya utoaji wa huduma za afya ambazo ni bure. Huduma hizo zitaanza saa 11 mpaka ile saa 2 wakati watu wanaenda kukimbia, huduma za afya zitakuwa zinaendelea. Kwa hiyo huduma ambazo zitatolewa ni pamoja na huduma rafiki kwa vijana, elimu ya afya ya uzazi ikiwa imejumuishwa na uzazi wa mpango, pamoja na uchangiaji wa damu salama, upimaji wa uwiano wa uzito na urefu, upimaji wa maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa hiari. Pia tutakuwa tunapima shinikizo la damu na sukari. Pia tutapima saratani ya mlango wa kizazi kwa kina mama. Tutatoa elimu ya chanjo ya uviko pamoja na chanjo yenyewe. Tutatoa elimu kuielezea jamii kwamba umuhimu wa chanjo ya uviko, na pia tutakuwa tuna banda letu ambalo linatoa chanjo ya uviko.